War Points of No Return. Hii ni slogan mpya kabisa ya wana Simba Sport Club kuelekea mchezo wao wa siku ya kesho dhidi ya vijana hawa kutokea Cairo, Misri, Al Ahly, mabingwa wa Afrika. Kuelekea mchezo huo, kocha msaidizi wa klabu ya Simba Suleiman Matola amesema amejipanga kupata ushindi kwenye uwanja wa nyumbani licha ya ukweli kuwa mchezo wao dhidi ya Al Ahly utakuwa ni mgumu mno. Lakini pia kwa upande wake, nahodha wa timu ya Simba kapitano mwenyewe John Raphael Bocco amesema kwamba waheshimu wapinzani wao ni timu kubwa barani Afrika, lakini kwa mbinu watakazoingia nazo kwenye mchezo huo wanaamini kuwa watapata ushindi. Hayo yamesemwa na viongozi, hayo yamesemwa na kocha wa Simba lakini pia wachezaji wa Simba. Kwa upande wao Al Ahly nao kipindi wakifanya mkutano wao na waandishi wa habari hapa jijini Dar es Salaam wamesema kwamba wapo tayari kwa mchezo na hakuna cha kuhofia kama ni muda wala nini, na muda si sababu ya wao kufanya wabadilishe mpambano. Maneno hayo yalisemwa na kocha wao wa Al Ahly Pitso Mosimane ambaye alikuwa anazungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo. Katika mchezo wa kwanza timu zote hizi mbili kila mwenyewe aliweza kushinda, ambapo Al Ahly waliweza kushinda kule kwao nchini Misri, ambapo walikuwa wakicheza na El Merreikh kutokea huko Sudan, walibahatika kushinda bao 3-0, na huku timu ya Simba Sport Club yenyewe kwa mara ya kwanza iliweza kupata ushindi wake nje ya jiji la Dar es Salaam katika ardhi ya Kinshasa kule Kongo alipokuwa wakicheza na AS Vita, walibahatika kupata ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa na Chris Mugalu mnamo dakika ya 62 ambayo ilipatikana kwa mkwaju wa penalty. Kuelekea mchezo huo, timu zote mbili zinaonekana kwa kipindi cha hivi karibuni zimeimarika kulikoni hapo awali. Katika mchezo wao wa mwisho hapo jijini Dar es Salaam, Simba Sport Club waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa na MK14 Meddie Kagere. Lakini pia mchezo uliochezwa huko Cairo nchini Misri, Simba Sport Club aliweza kupokea kibano cha bao 5-0. Sasa wacha tuone mechi hiyo, je, inaweza ikajirudia nchini Cairo ama Simba ataendeleza ubabe wake wa kutokupoteza katika uwanja wake wa nyumbani kwenye mechi hizi za klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Fad Media, endelea kukaa na sisi. Kama hujapata king'amuzi cha kukuwezesha wewe kutazama mechi hii, sisi tupo kwa ajili yako mara baada ya mchezo, hata kabla ya mchezo na pindi mchezo unapoendelea. Wewe ingia tu YouTube channel yetu pale ndani ya Fad Media, utaendelea kupata information zote kabisa kwa uhakika na kwa ufasaha mkubwa. Asante sana.